Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kwa mara nyingine tena mtumishi wenu Bwana Haidar, tunakutana nanyi hewani katika mfululizo pia wa vipindi vyetu vya kufahamishana, kukumbushana na wakati mwingine kuelimishana katika jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu. Lakini hatuwezi kumcha Mwenyezi Mungu kama hatumjui. Tumeelekezwa kwamba nitafuteni kwanza ndipo mniabudu. Hamwezi kuniabudu ikiwa mnanijua, hamnijui. Ni vipi mtaniabudu hali ya kuwa mnijui? Kwa hiyo vipindi vyetu hivi vimelenga katika kumjua yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetakasika na kila upungufu. Leo tena katika kipindi chetu tunazungumzia swala zima la kutofanana, kwamba Allah hafanani na yoyote kwa chochote kile, hafanani. Na hii tumeileta kwa sababu wengi ili tuabudu huwa tunatengeneza taswira, huenda Mungu yuko hivi, huenda Mungu yuko vile, na hiyo ndio imetusukuma wakati mwingine kuchukua miti, ng'ombe na viumbe vingine kadhaa, kutokana na taswira tunazozijenga katika fikira zetu, bali yeye hafanani. Leo tunairudia tena aya iliyomo katika sura ya 112 ndani ya Qur'ani. Katika aya hiyo kuna maneno yanasema hivi: Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Na hapa ndio penye msingi tunaulenga. Hii aya ya mwisho maana yake ni aya ya 4 katika sura ya 112. Mwenyezi Mungu anatufahamisha kwamba yeye yuko peke yake na ndio anayefaa kukusudiwa kwa kuombwa, kutakiwa msaada na mengine. Lakini pia yeye hakuzaa wala hakuzaliwa, pia hafanani na yoyote miongoni mwetu sisi viumbe. Kufanya taswira yoyote, kujifanyia sanamu yoyote, picha ya namna yoyote, huko ni kupotea na huko ni kuzikosa fadhila za Mwenyezi Mungu, kwa sababu umekwenda kuabudu kiumbe ambacho umekibuni wewe, ambacho kimsingi kimeletwa na huyu asiyefananishwa uwezo wake, asiyefananishwa sura yake, asiyefananishwa kwa chochote. Kwa hiyo katika hii aya ya mwisho ambayo inatuambia kwamba hana yoyote anayefanana naye, ni aya muafaka kabisa na ile aya iliyomo katika sura ya 46 aya ya 5 katika kitabu cha Isaya, ambayo inasema hivi: mtanifananisha na nani ili tupate kuwa sawa sawa? Aya hii ndiyo inavyosema katika kitabu kile cha Isaya. Mtanifananisha na nani ili tupate kuwa sawa naye? Hii ni kutokana na mahangaiko ya binadamu aliyekuwa anajitafutia mavumbuzi tofauti tofauti, huenda Mungu yuko hivi. Kwa hiyo taswira yoyote wanaoijenga watu, chochote kinachofanywa na watu, Mwenyezi Mungu anakuja kukichallenge. Sio hivyo nilivyo.
Ndiyo maana katika kitabu kile cha Zaburi sura ya 115 aya ya 4 mpaka ya 8 kuna maneno kadhalika Mwenyezi Mungu anajaribu kuwaambia watu, sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu, zina pumzi, zina koo lakini hazitoi sauti kwa koo zake, zina pua lakini hazitoi pumzi, zina mikono lakini hazishiki, zina miguu lakini haziendi. Wazifanyazo watafanana nazo. Kupitia kitabu cha Zaburi alichopewa Nabii Daud, Mwenyezi Mungu anaahidi adhabu mbaya kwa wale ambao watakuwa wanampigia picha Mwenyezi Mungu kwa namna alivyo. Na haya yanaonekana kwenye baadhi ya maeneo kwamba tumekuwa ni watu ambao wakubuni, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha ya kwamba yeye hayuko hivyo, yeye hayuko hivyo. Na sisi kwa bahati mbaya sana, hii miungu tunayoiunda inafikia mwisho, huwa inafika mwisho. Mwisho kwa maana inakufa na kumalizika kwa namna nyingine yoyote, ndio kufa kwenyewe huko. Lakini Mungu wa kweli tunaposoma vitabu vyake si hivyo. Tutazame katika Qur'ani sura ya 2 aya ya 255. Kuna maneno pale yanasema hivi: Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wala yaghuduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Anasema Mwenyezi Mungu hakuna abudiwaye isipokuwa ni yeye, na wala haumshiki usingizi wala kusinzia. Ndugu zangu, tukipata kiumbe anayelala, tukipata kiumbe anayesinzia, basi fahamu kwamba huyo si Mungu, bali tuliamua sisi kumpa sifa hiyo, aidha kwa sababu ya mapenzi yetu yamekuwa makubwa kwake, au pengine tumekuwa ni watu ambao hatujui. Maneno haya yamekuwa muwafaka na yaliyomo katika kitabu tena cha Zaburi sura ya 121 aya ya 4. Aya inasema hivi: naam, wala hata sinzia, maana yeye ni mlinzi wa Israeli. Mungu hasinzii, kwa kuwa moja kati ya mambo ambao ni fadhila kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni kutulinda sisi. Huwa Allahu waliyu, yeye Mwenyezi Mungu ndio mlinzi. Na mahali pengine Allah amesema huwa Allahu waliyu alladhina amanu, yeye Mwenyezi Mungu ni mlinzi kwa wale wenye kumwamini. Kwa hiyo kazi ya ulinzi siku zote haihitaji usingizi. Nafikiri kuna mmoja kati ya ndugu zangu ambao amefukuzwa kazi, na kilichomfukuzisha kazi alimsimulia bosi wake alivyoota, kwamba mimi nimeota nakimbizwa, nimeota pako hivi, nimeota pako hivi bosi wangu, kwa hiyo naomba hapa tufanye dua, tufanye nini? Kwa nini nikilala hapa naota vitu vya ajabu ajabu sana. Kwa hiyo ilitosha bosi kumfukuza, akamwambia kumbe unalala, usingekuwa unaota kama ungekuwa ulali. Kwa hiyo kulala ni mojawapo ya mapungufu ambayo lazima awe nayo kiumbe, lakini pia ukamilifu wa Allah anayestahili kuabudiwa ni kuto lala, kutosinzia. Ndugu zangu, labda katika kipande hiki nimalizie na aya zifuatazo Ambazo zinapatikana kwenye hivi vitabu tunavyovitegemea. Moja inapatikana katika surati Furqan aya nambari 58. Katika aya ile kuna maneno yafuatayo, nayo yanasema hivi: watawakal ala alhayy alladhi la yamutu, mtegemee Mwenyezi Mungu ambaye hatokufa. La ilaha illallah, subhanallah. Ndugu zangu, tumezungumza mwanzo kwamba hii miungu ambayo sisi tunaiabudu, ndugu zangu, inafikaga mwisho, na hata kuna baadhi yetu tunaoabudia baadhi ya wanadamu wenzetu huwa tunatangaza kabisa, huyu alikufa mwaka fulani, au huyu alikufa kwa muda wa siku 3 baadaye akafufuka. Bali Mungu wa kweli sio kufa tu, bali hata kusinzia hakutokei kwake. Katika aya hii tunasisitizwa kwamba Mungu wa kutegemewa ni yule mwenye uhai wa maisha, kama inavyoonekana katika kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16. Kuna maneno yanasema hivi: maana yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, hakuna mwanadamu aliyemuona wala awezaye kumuona. Heshima na uweza una yeye hata milele. Amin. Aya hii pia imekuwa supported kwa aya ya Qur'ani ambayo yenyewe imetuonesha uwezo wa uhai anaomiliki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama sifa hii wewe utasema kwamba mbona hata kiumbe wakati mwingine anakuwa hai, lakini uhai wa kiumbe unafika mwisho. Mtasema mtakavyosema, yule mzee kakaa miaka mingi, haya mingapi? Miaka 125. Au mti wa muda mrefu sana eneo hili una miaka mingapi? Au una miaka 100. Lakini Allah uhai wake ni wa kudumu. Ana miaka mingi isiyojulikana iliyopita, ana miaka mingi ijayo isiyojulikana, na wala haufahamiki mwanzo wake. Kwa hiyo ndugu zangu, nafikiri kwa haya yatoshe kwa leo, ili tu kwamba katika vipindi vijavyo tuweze kutazama sifa nyingine ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala zimemtofautisha na miungu mingine ambayo kwa sasa tunaendelea nayo katika maeneo mbalimbali, kama tulivyobainisha kwamba wengine tumestiki sana kwenye mizimu huko, mapango na vitu vingine. Asanteni sana, nashukuru kwa kunisikiliza na kunitazama mpaka vipindi vijavyo. Mimi ni ndugu yenu katika imani Sheikh Haidar, na upatikanaji wangu inshallah nifuate katika namba yangu ya 0786 37 09 19, na hii inapatikana hata kwa WhatsApp. Inshallah mpaka wakati mwingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.